Bismillahi arrahmani rahimi.
Bismillahi arrahmani Rahim.
Haya ni maneno ambayo inatakiwa wewe kuyazungumza wakati unasoma Qurani. Huwezi kufika kwenye sura ya kuisoma kabla hujaanza bismillahi arrahmani rahimi, na ndio uhalisia huo. Hii Qurani tunaisoma hapa, sura al-Fatiha, yani alhamdu ndio mama wa Qurani. Sijui unanisikia wewe binti? Huwezi kufika kusoma surati ya Alhamdu kabla hujaanza kusoma bismillahi arrahmani rahim. Haya, twende bismillahi arrahmani rahim. Hii ndio ukishaisoma hii ndio unaenda kwenye sura unaisoma sura sasa hii. Tunaelewana hivyo? Hii Qurani wakati unaisoma unafanya kufungua, unatoka kulia unakwenda kushoto, unafungua. Ina maana ndio maana unahifadhi kichwani, kwa maana unafungua. Sasa elimu ile ya kizungu unajifungia, ndio maana huwezi kuhifadhi. Shalfani, bismillahi arrahmani rahimi.
Bismillahi Rahman Rahim.
Tunaisoma hii bismillahi rahmani rahimi kwamba utakapokuwa unafika kwenye sura ya kusoma lazima uanze na bismillahi rahmani rahimi, ndio sheria hiyo.
Inshallah.
Kwa hiyo nitakupa kipande kidogo hapa ukifahamu kidogo. Kul huwallahu, kul huwallahu ahad wallahu ahad wallahu samadu lam yalidi lam yalidi
Kul huwallahu, Kul huwallahu walhadu Allah alhadu Allah samad wal muhammad la muhammad
wala yuladi
wal hamid
wala yuladi.
wal hamid.